Kwanza nyinyi mnatuharibia wakati. Mlikuwa na serikali, mkaharibu serikali, bei ya unga ikapanda. Sasa hii mnaongea bei ya unga imepanda, na nyinyi you are the cause.
Raila Amolo Odinga, mimi hata ukisema kama wewe ni president na useme sukari kilo moja ni 600, mimi kama Ken Songa nitanunua.
Waulize hawa ndugu zetu, tafadhali tuheshimiane.
Say, we are the people. We are the people. We are the people.
Huwezi kuja kuwaambia ati uko na plani ya kuzunguka jikoni hapa ambayo haiwezi kuunda serikali ya mtu yeyote, ati watu wakufuate. Wana wanakufuata kwani wewe ni mrembo?
Maisha imekuwa ngumu.
Sawa sawa. Mambo bado.
Sasa wewe, mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema. Saa hizi hutaki kuniface. Wewe umeenda kusumbua mama mboga, umeenda kusumbua makanga, umeenda kusumbua wananchi wa kawaida. Wewe unaulizana nini na wananchi wa kawaida? Si kama ako na maneno akuja ulizana na mimi ama namna gani?
Sisi tunakuomba akubaliwe afanye, hata tupee askari wamlinde, bora wasiguse mahali yetu, sio tu.
Mimi nimesema Ruto atafute jeshi. Na wanajeshi wafike milioni 5. Wasipofika milioni 5, boss wetu tutakutoa hapo ndani mbio sana. Mimi nakwambia Ruto tutakutoa hapo ndani. Ati anajenga ukuta. Kwani Ruto ni muoga aje anajenga ukuta? Na alisema yeye ni mwanaume bwana.
Hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini. My good friends, wale mnafikiri ya kwamba mnaweza kututisha ati na kutufanyia sijui nini, mimi nataka niwaambie tulizeni boli, mambo bado. Watu wawache nani? Tunaelewana?
Unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu.
Ulisikia wapi hiyo maneno?